Sisi tulianza kazi yetu tukiwa tunaamini ya kwamba taifa letu haliwezi liendelee bila amani. Lazima tushirikiane. Kwa wale ambao wanafikira na wanaweza kukumbuka wakati huo wa 2017, mambo yalikuwa yamefika mpaka kulikuwa sehemu zingine za Kenya zilikuwa zinasema ya kwamba kama siasa za Kenya zitaendelea kwa njia hii, tutajitenga na hatutakuwa Kenya. People forget. People forget. And one of the greatest crimes that Kenyans do is our ability to forget. We never like to remember the bad things. Just like when we have good things, we want more, not remembering how things were when they were bad. Now, situation of what led us to this. And we agree that we need, in order to ensure that our country remains not just united but peaceful, and that people are able to engage politics without it being the beginning or the end of a country. What mistake did we do? Kunaye. Sasa wenzangu, nilisikia mwingine wakati sasa wenzetu wengine ambao tulikuwa pamoja wamejifukuza kwa chama na bado walikuwa na vyeo, bado walikuwa na kazi, wakaanza siasa ya kupiga ile serikali ambao tulikuwa pamoja kuunda. Alafu juzi nilisikia mwingine akisema, unajua ati hawajawahi kuona nchi kama Kenya ambapo serikali na upinzani wanafanya kazi pamoja. Basi mimi nikasema, ananijibu, basi wataona Kenya, kwa sababu in Kenya we are indeed mature enough to be able to distinguish between politics and the needs of our people. Kama wewe tumechaguliwa pamoja na umeamua ya kwamba jukumu lako ni kuwa upinzani ndani ya serikali, mimi basi nikaenda kutafuta Baba, nikaenda kutafuta Wiper, Gideon, nani? Jameni njooni mnisaidie hapa kwa sababu mambo imekuwa mrama. Sasa wakinisaidia kutimiza ajenda yangu, ubaya uko wapi? Si ni mjinga hawezi kuenda kuomba usaidizi na nyumba yake huko inataka maji kuweka kuzima moto, na moto umewashwa na wale wako ndani. Nikienda kuambia jirani, jirani, ndoo ya maji, ndoo ya maji njoo. Nimefanya makosa. Maji ikakuja ikazima moto, ajenda nikaweza kuendelea, nikaweza kufanya kazi. Mjinga ndio atanyamaza tu awache nyumba ichomeka akiangalia. Mimi lazima nizime moto. Na nasema asante kwa hawa wazee kwa kunisaidia kuzima moto. Ama ni namna gani wenzangu? Na kuendelea na kazi. Si ndio? Na ndipo sasa, and this is the key thing I want us as Jubilee to recognize, that we must be clear when you have somebody and people within you who you have shared and volunteered to work together and shared almost straight down the middle responsibilities, then you abscond your responsibilities. Then on the other side, you have somebody who you reached out to for peace and has asked you for nothing and supported you and helped you. Which of the two is a better brother and a bigger brother? Eh? Eh? Si ni namna hiyo? Sio mimi nasema, yeah? Hata wewe anakuja kukuokoa, huyo anazidi ndugu yako ambaye anakuangalia kwa mbali. Ama ni namna gani? Eh? Ama inaendaje? Si ni hivyo?
Na ndipo mimi nasema, there is nothing wrong with ambition. A man who doesn't have ambition, a nation that doesn't have ambition, is a nation that goes nowhere. You must have ambition. But ambition must be controlled. It cannot be unbridled. It cannot be uncontrollable. Sijui kama tunaelewana wenzangu. Uncontrolled ambition is like having an unguided missile that can land and cause destruction, my brothers and sisters. Sijui kama mnanishika. Mnanielewa? Hakuna shida ya kuwa na ambition, si ndio? Hata sasa tuko na viongozi hapa, kila mtu anataka kuwa kiongozi wa nchi, si ni kweli? Who has a problem with that? But at the end of the day, your personal ambition cannot supersede the well-being of 50 million people. Yes? Because that is not the way life works. And if we are guided in that direction, we are bound to make mistakes. Na ndipo leo mimi niko hapa mbele yenu nikiwaomba ruksa ya kufanya kazi na vyama tofauti tofauti ambavyo fikira zao zinalingana na zetu, ambazo fikira zao ni za kututafutia amani na umoja katika taifa letu. Fikira zao ni za kulete haki kwa kila mwananchi bila kubagua wewe umetoka wapi na umezaliwa wapi na wewe ni nani. Ama ni namna gani wenzangu? Mimi nataka mnipatie hiyo ruksa ya kutafutana na hawa wenzangu ambao wanajua ya kwamba njia ya kujenga nchi sio kujipiga kifua, lakini ni kujadiliana na wenzako na kusikia mawaidha ya wenzako na kujua ya kwamba kila mtu ako na haki ya maono yake. Mtanipatia hiyo ruksa jameni? Mtaniunga mkono kwa hiyo kazi jameni? Mtaniunga mkono kwa hiyo kazi jameni? Na ndipo niko hapa na viongozi wenzangu wote ambao tumealika hapa, ambao wameungana nasi. Mnimepatia ruksa nifanye kazi na wao, si ni hivyo? Na ndio nasema, nimesikia kule kwa ODM wamesema wataingia Azimio. Nilisikia ndugu yangu Stephen Kalonzo wataingia Azimio. Hii Azimio One Kenya munaitaka muitaki? Munaitaka hamtaki? Hebu nione kwa mikono ni wangapi wanasema wanaitaka. Munasema tuendelee tusiendelee? Munasema tuendelee tusiendelee? Munasema tuendelee tusiendelee? Ah, mambo ni hiyo. Very good. Ya pili, sisi kama wanajubilee tunajua umuhimu wa kuungana na kufanya kazi, kwa sababu tunajua Kenya hii hatuhitaji wote. Ukiingia hii Azimio na hii One Kenya wote. ODM nasikia wamesema wanataka kulete jina la Raila Amolo Odinga. Ni sawa? Wiper wanasema wanataka kutuletea jina la Stephen Kalonzo Musyoka. Si ni sawa? Si sasa tukiingiana pamoja tutaenda kuchambua, tutoe ndume moja ya kwenda kupigana na wale wakora upande ule mwingine na tufagie dunia. Ama mwasemaje? Mumepitisha hiyo? Mumepitisha? Nione tena kwa mikono, kwa mikono, kwa mikono, kwa mikono, kwa mikono, kwa mikono, kwa mikono. Tuongoze nchi hii kwa Kulete watu pamoja. Si ni namna hiyo?